نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo ni risala kamili ambayo yaelekezwa kwa kila Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuudiriki ama kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa na siha, akiwa na afya, ili tu hii risala iwe itampa funzo au tumie wakati wa mwezi ambao umetukabili katika utiifu wa kumtii Allah tabaraka wa taala. Lidhalika, ni juu ya kila Muislamu achukue fursa hii na afahamu zile njia ambazo ni mzuri, aturuqu salima, njia mzuri ambazo za kumfanya yeye awe na maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inampasa kila Muislamu asikeuke mpaka katika zile siku ambazo hujulikana kama ni siku za mausimo wa utuifu, kwa sababu siku ambazo za mawasim huwa bila shaka kheri zake ni nyingi sana, hatakiwi Muislamu aipoteze fursa kama hii, ili tu kila Muislamu aweko kwenye mfumo wa mashindano katika mambo ya kheri, kulotoka amri ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu aliposema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwenye hilo na washindane wenye kushindana, na Waislamu wanatakiwa washindane katika mambo ya kheri. Kuwa na pupa ewe Muislamu katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa barabara zilizosalimika, na tutayataja mambo 10 kulingamana na wakati wenyewe. Unapasa kila Muislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani aupokee kinamna gani, na yale mambo ambayo yatakuwa ni muhimu kwenye Ijumaa yetu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani inshallah, na hatutoingiliwa na Ijumaa isipokuwa itakuwa ni Ijumaa la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, jambo la kwanza ni lalompasa kila Muislamu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhani umfikie. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu kuwa na maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie ni katika jumla ya wale ambao wataruzukiwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa katika siha na wakiwa katika afya na wakiwa katika nishati za hali ya juu kabisa, kwenye nishati ya visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nishati ya kuleta adhkar ambazo ni maathura ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hili ndilo jambo muhimu la kwanza, mtu kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie ni katika jumla ya wale ambao mwezi mtukufu wa Ramadhani utawaingilia. Sikufurahi kwa kupitiwa na siku. Sisi twafurahi, nasema kwamba mwaka jana tumefunga Ramadhani, kesho kutwa twafunga tena Ramadhani. Siku za pita kweli kweli. Haitakiwi ufurahi kwa kupitiwa na siku.
Watakiwa ulie kwa kupitiwa na siku, kwa sababu siku ikikupitia kwako isiwe ni furaha, siku ikikupitia kwako iwe ni msiba, kwa sababu kila siku ikikupita ni sehemu katika umri wako wapungua. Kila siku ikipita sehemu katika umri wako wapungua. Sasa siku namna zinavyopita kwa kasi ndivyo jinsi umri wa mwanadamu unavyokatika. Kwa hivyo umri wetu wakatika kweli kweli, lakini sisi hatujifahamu. Twafurahi ya kwamba mwaka jana tu tumefunga na wiki moja tu, leo Ijumaa mpaka Ijumaa itakuwa mwezi wa Ramadhani. Je, umepiga mahesabu ya kuwa kwenye siku kukatika kisampuli hii nimebakisha siku ngapi? Hakuna anayejua. Na hapa tulipokaa kwenye kipindi cha Ijumaa, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban, haki kila mtu ana upungufu wa hali ya juu. Kuna walobakisha mwezi shekhe, kuna walobakisha wiki, kuna walobakisha siku, kuna walobakisha masaa, kuna ambao wamebakisha masekondi tu, wanangojea tu. Kwa hivyo si guarantee ya kwamba hii Ijumaa sisi tumeswali, basi Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutaswali na wengi. Hapana, hatuswali na wengi. Tutakuwa tukipeleka macho tu kwenye kila sehemu ya msikiti, tukikumbuka tu ya kwamba sehemu fulani atukumbusha mtu fulani, sehemu fulani ilikuwa ni makao ya mtu fulani. Kwa hivyo usifurahi kwa kukatikiwa na siku kisampulio. Piga mahesabu ulobakisha, na je, utuifu wako kwa kipindi ulichofanya utuifu ni mwingi kuliko uasi wako? Na je, kipindi kilichobaki kwa uchache wake utaweza kukava zile ambazo zimekupita pita? Haya ndiyo mahesabu tulopewa amri, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Na mwenye kusema sema, na mutu wa ayamuna tadhhabu wa nal'abu wal mautu la yal'abu. Na mutu tunakufa, wa ayamuna tadhhabu, na siku zinatembea. Watu wanakufa wanazikwa, na siku bado zaendelea na safari yake. Wanal'abu, na tunacheza, wal mautu la yal'abu, na mauti hayana mchezo. Jambo la kwanza la kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu wafanye maombi, Mwenyezi Mungu awafikishe katika huo mwezi. Mwezi unapoandama, ndugu zanguni katika imani, ikumbuke suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga takbiri kwa kusema Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda rabbi wa rabbuka Allah. Sema hivyo, ni hadithi aliipokea Tirmidhi wa Darimi wa sahahahu Ibn Hibban. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi. Muandamo uonapo wewe mwenyewe, kama wataka nno kuona kwa mato yako, ama kama umeonekana basi walazimika. Ukiuona muandamo sema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ewe Mwenyezi Mungu, udhihirishe kwetu sisi kwa amani na imani na salama na Uislamu na maafikio kwa unalolipenda na unaloridhika. Mola wangu na Mola wako ni Allah. Suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatufundisha hivyo. Njia ya pili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwa na himdi, kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu ala bulughihi, kwa kule kuingiliwa na kufikiwa kwa kule mwezi. Si ushafanya maombi? Baada ya kufanya maombi Mwenyezi Mungu akakuwafikia ukaupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, unasema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Japokuwa ni mtana mmoja tu, leo mwezi umeandama, kesho ukahesabu Ramadhani wahid, basi unasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kwa kuwa mtana mmoja wa mwezi mwema mtukufu wa Ramadhani umekuingilia wewe, na kushukuru juu ya hilo. Imamu Nawawi rahimahullah katika kitabu Al-Adhkar ambacho ni kitabu maarufu sana asema, i'lam, jua ewe Muislamu, annahu yustahabu liman tajaddadat lahu ni'matun dhahira, yapendekezwa kwa yule ambaye imejadidika kwake neema iliyodhahiri. Kwa maana amekaa mara Mwenyezi Mungu akampa neema fulani na ile neema ikadhihiri kwake, mtu huyu kwake apendekezwa jambo gani? Au indafaat anhu naqmatun dhahira, ama ikamuepukia yeye naqama, mateso yaliyodhahiri.
Mateso alodhahiri au maafa alodhahiri akamwepukia, ama ikadhihiri kwake neema, inampasa yeye an yasjuda shukran lillahi ta'ala, kumsujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Neema yoyote tawadha, piga rak'atain shukran lillahi ta'ala, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yuthniya bima huwa ahlu, ama msifu Mwenyezi Mungu kwa zile sifa ambazo anastahiki yeye Mwenyezi Mungu kusifiwa. Na katika neema kubwa kwa mja ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia kutii. Wewe kuwafikiwa utuifu ni neema kabira, kwa sababu kuna ambao hawana taufiki ya utuifu. Utuifu kama kuswali, utuifu kufunga, utuifu kufanya amali za kheri zote za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukiona wewe ni mwepesi roho yako katika kila jambo la taa, piga sijidateni umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengi hawakuwafikiwa katika utuifu kabisa. Na ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi ni maafikio makubwa ya Allah kwa mja wake. Kwa hivyo mtu huwa ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mwenye kuneemesha Mwenyezi Mungu ambaye ni almutafadhilu biha, ndiye mutafadhil wa hizo neema, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa hizo neema. Falhamdulillahi hamdan kathiran kama yanbaghi lijalali wajhihi wa adhimi sultani. Njia ya tatu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufurahi. La kufurahi ni jambo la kaida, ndugu zanguni katika imani. Usikilizeni sana Uislamu wetu jinsi unavyowafunza Waislamu kila nyanda ambazo hazitamfanya Muislamu kukeuka mpaka. Angalia, njia ya tatu ni mtu kufurahi. Ina maana la kufurahi liko imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ramadhani ilipokabili kama hivi akisema, jaakum shahru Ramadhan, umewajilia nyinyi siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrun mubarakun, ni mwezi, siku za mwezi uliobarikiwa. Kataballahu alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia saumu yake. Fihi tuftahu abwabul janna, katika mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo. Wa tughlaqu abwabul jahim, na hufungwa milango ya moto. Hili la kufurahika ya kuwa milango ya pepo hufunguliwa ni furaha, na furaha sisi tumepewa amri tukufu na Qur'ani, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falish falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Furahini, msipeleke hii aya kwa mulidi tu ndipo mtakapo nyinyi, lakini tukome, tusiharibu mambo. Falyafrahu, na wafurahi, wa khairun mimma yajma'un, ni bora kuliko vyote wanavyovikusanya. Lakini aya kama nilivyosema, ufahamu wa watu umeingia katika janibu moja tu, kufurahi kwa hayo. Furahi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umekukabili, ukiruzukiwa kuingia katika vipindi vyake, umeruzukiwa kheri kubwa sana. Ndipo ikawa ukikosa siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekosa kheri nyingi sana. Ndipo ile lugha iliyotumika ikhwatal iman, ya kwamba siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikikupita hailipiki. Hii lugha ya hailipiki si kwa kuwa hutakiwi wewe kuilipa, ikikupita ndio basi kwa kuwa umeponda mtana mmoja wa Ramadhani. Usichukue maana hayo ndugu zanguni. Deni ya Mungu ni deni, hivyo vyote utakavyofanya, deni ya Mungu ni deni. Ikiwa deni ya mwanadamu ni deni, iko chini ya dhima yako, na mwenye dhima ya jambo hulazimika atoke kwenye ile dhima. Fadainullah ahaqu an yuqdha, deni ya Mungu ni ya haki zaidi ilipwe. Sasa hii tabiri ya kwamba wengi wameshikilia kwamba ukila mtana wa Ramadhani siku hii hailipiki tena, kwamba hailipiki kwa kuzipata kheri nyingi za siku hiyo, umezikosa. Siku moja mwezi mtukufu wa Ramadhani kheri zake ndugu zanguni ni nyingi sana. Kwa hivyo ikikupita hata ile siku ukailipa na walazimika kulipa, lakini itakuwa zile kheri hukuzipata hata ukafunga miaka ngia miaka toka. Ndiyo maana ya hadithi, si maana ya kwamba kwa umeponda basi imepita kwa kuwa Ukila siku moja basi hailipiki tena. Kwa hivyo hailipiki tena, ina haja gani kulipa? Hapana, kulipa ni lazima kwa sababu Mungu akudai. Lakini zile kheri za ile siku katu, hata ukafunga dahar, ukafunga miaka, wallahi huwezi kulipa kabisa. Ndipo salafu na saleh, maswahaba ama wema waliotupita, pia wao walikuwa wakipanga takhtiti za hali ya juu katika kukabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wakawa wanajipangilia mipangilio ya ibada, na kila jambo ambalo litakuwa jambo la kheri lisimpite sahaba wa Mtume. Ndio wakawa vipindi vya mwezi mtukufu wa Ramadhani maswahaba walikuwa hawana mchezo kana michezo tulonao sisi walimwengu wa sasa, hususan kwa kipindi tulicho nacho, na hiyo mipangilio inaopangwa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye Waislamu wa leo, eti ambao waonekana kwamba kuwa wapenzi wa mwezi kama huu. Chukueni dira kwa masahaba, haikupotea fursa ya kipindi hata kimoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hivi sasa nawahakikishieni ya kwamba hupangwa michezo ya hali ya juu, na michezo hiyo itafunguliwa rasmi mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, na wengi wanaoshughulishwa na mambo hayo ya kipuzi ni Waislamu. Njia ya nne ni hiyo, kupanga takhtiti. Jipangie, tafanya nini, tafanya nini, tafanya nini. Vikao vya kheri viko kusoma Qur'ani, na ni jamhuri ya wanavyoni imepita. Amali bora zaidi ya kuchangulizwa zaidi ya kufanywa kwa kasi zaidi ni qiraatul Qur'an, kusoma Qur'an. Kwa nini? Kwa kule kuwa Qur'ani ndiyo kiliteremka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanavyoni wakapitisha kwamba huwa kusoma Qur'ani kwa wingi ndilo linalowekwa mbele zaidi, japokuwa sio kudharau mengine. Njia ya tano ni aqdul azmi sadiq, kufunga maazimio ya ukweli, ala ghtinamihi, juu ya kufaidika kwake. Weka maazimio ya kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa imarati awqatihi bil amali saliha, kuamirisha nyakati zake kwa amali njema. Weka maazimio, ndiyo njia ya tano ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Yoyote mwenye kumsadikisha Allah, na Allah atamsadikisha yeye katika utiifu na atamsahilishia yeye njia za utiifu na njia za khairi. Qala Allahu ta'ala kwenye aya ya 21 suratu Muhammad, walau sadaqu llaha lakana khairan lahum, lao wangelimsadikisha Mwenyezi Mungu ingekuwa khairi kwao. Kwa hivyo enyi Waislamu, msadikisheni Mola wenu katika mwezi mtukufu uliotukabili. Njia ya sita ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni al-ilmu wal-fiqh, elimu na ufahamu wa hukumu za saumu. Kila Muislamu lazima awe na elimu na ufahamu wa mambo yanayofungamana na hukumu ya saumu, na mambo haya hutakiwa kama wiki hii ama mwezi wa Shaabani nzima kuwe na durus na halakati tofauti tofauti za kupewa watu ufahamu wa mambo yanayofungamana na saumu. Si siku za Ramadhani kuelezwa ya Ramadhani, japokuwa si makosa, si makosa, lakini mueleze mtu yanayohusiana na Ramadhani. Ramadhani bado haijaingia, ili ikiingia Ramadhani ajua nastahiki kufanya hili, nastahiki kujiepusha hili, nastahiki kufanya hili, nastahiki kufanya. Lakini sasa sisi sote, hata ninayezungumza mimi, sote madai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio hujazikasukwa zile ahkam. Katika mwezi wa Ramadhani hufai kufanya hivi, hufai kufanya hivi. Ilikuwa inataka mapema, na mapema ndio kumuandaa Muislamu kana Mtume aliowaandaa maswahaba kabla Ramadhani hajaingia, unatakiwa kadhaa, unatakiwa kadhaa, unatakiwa kadhaa. Nkana mtu uko standby ameshika silaha hungojea tu firimbi ipigwe. Lakini sio wakati mtu enda kani pup, mara amepiga chama la maji. Ewe ustadh, nimepiga chama la maji, Uislamu usema nini? Shekhe we. Mara mke wangu alikuwa hupika pika, basi nikamfuatia jikoni pale, basi akana hunzungumzisha mzungumzisha hunzungumzisha mzungumzisha, mara kanshumu. Sasa vipi somo? Shekhe we, haya taka tuambianeni kabla ya hapo Na masala ya wanawake iwe mtu kujitenga na yeye kwa zile siku za Ramadhani, si kujitenga kwa lengine, kujitenga kwa lile ambalo litakuwa sababu la kuharibu nini saumu yako. Tutayazungumza kwa ufafanuzi katika hii wiki biidhnillahi alkarim. Kwa hivyo weka maazimio ya kuwa na ilmu na ufahamu wa Ramadhani. Inampasa kila Muislamu amwabudu Mwenyezi Mungu kwa ilmu, kwa ujuzi. Jamani, aabudiwe Mwenyezi Mungu kwa ilmu. Ikiwa nkuabudiwa Mwenyezi Mungu kwa ilmu, hata kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu awe anaufunga ala ilmin wa fiqhin, kwa elimu na ufahamu, ajua mambo gani mimi nikiyafanya saumu yangu itaenda na maji, mambo gani nikiyafanya nitazidisha kheri katika ibada yangu hii, lipi niliepuke, lipi nilikurubie, yapi niyaseme, yapi niyanyamazie, yapi niyatende, yapi nisiyatende. Haya ni mambo ambayo yanataka istidadu kamil, maandalizi kikamilifu katika mwezi wa Shaabani ama wiki hii ya mwisho tulionao. Ukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajua unalolifanya. Na njia pekee kwa wasiokuwa na elimu ili wayafahamu hayo ni amri ya Qur'ani aya 7 katika Suratul Anbiya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi hamujui. Njia ya saba ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni juu yetu kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maazimio ya kuacha madhambi na kuacha kila jambo la makosa na toba ya ukweli ya madhambi yote tunayoyatenda, na kujing'oa kila mtu kwenye dhambi na kuufuta moyo wake na mapenzi na kila kivutio cha kumpelekea kwenye dhambi. Haya ni mambo ambayo yamezungumzwa na wanavyuoni waliotuzidi. Kila Muislamu awe na maazimio hayo. Toba ya kweli, jing'oe katika maasia. Sikwambia kwamba ikiwa una mwanamke umekaa naye kinyumba basi muoe. Mimi nitakwambia hivi, muoe kisha utake toba. Lakini katika sharti ya kuoa ni hivi, kwa sababu tunao machezo Waislamu wanaokaa kinyumba nyaka ngia nyaka toka, ikifikia Shabani wakavotafuta majoho na vilemba, wataka kuja kutuonyesha halua nyingi katika misikiti. Hatukwambii usimuoe, twakwambia muoe, lakini katika sharti ya mtu kumuoa hawara wake ni sharti kwanza wote wawili watubie. Si masala ya ndoa tu, haya masala tunawafanya sisi, mambo tunawafanya Kiswahili na dini yetu hii tumeutia uswahili mwingi. Lazima atubie, mwanamume atubie na mwanamke atubie. Baada dhalika ndiye mwenye kufungisha ndoa afungishe ndoa. Si masala kwamba kuemeingia Shabani mkashikana mikono, mwalimu uko wapi, shekhe uko wapi, watakania tutafungishwa nikaa, mbona mumechelewa? Ah, samahani ustadhi, sina haja ya kukuficha, tulikuwa tumekaa tu kihivi hivi. Basi mumekaa tu kihivi hivi, leo ndio mumeamua mwaja kufunga ndoa? Hapana, haifungiki ndoa. Rudi tubieni kwanza, tubunu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hii ndiyo kaulu rajih min aqwali ahli alilm, kauli yenye nguvu katika kauli ya wenye elimu ni kwa kuwa katika sharti za ndoa kufungishwa wawili ambao walikuwa wamekaa kinyumba ni kwanza watubu toba ya kweli, isiwe tu Ramadhani apate kupikiwa kihalali, baada ya kuswaliwa Idi basi warudi katika hali ilivyo. Na ndugu zanguni katika imani, huu ni msiba mkubwa ambao uko katika mujtamai wetu, na si jambo lingine, ni ile aya tukufu ya Qur'ani inayosema wazayyana lahumu shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabil, sheitani amewapambia amali zao akawapotosha wao na njia ya sawa. Angalieni wenye kukaa kinyumba maisha yao jinsi yanavyokuwa shwari, na waangalieni hao hao siku sharia ya Mungu itakapopita. Na siku zote challenge ya shetani Iblis ni kushindana na Mungu, kuwa kinyume na Mungu. Lile ambalo la Iblis analifanyia tazayun, analipamba, na mtu akavutika akalisahau la Mungu. Lakini angalia la Mungu, leo mumekaa kinyumba hamurukiani, Sheikh. Mwanamke maridhia, mume maridhia alitakalo, lugha mzuri inayotumika. Siku sharia ya Mungu ikipita, lugha yageuka hapo hapo. Au mtu Akaamua kuiata ndoa ambao ni ya sahihi, ndoa ambayo itamfanya yeye awe huru kwa mke wake kwa pale alipofaradhiwa na Allah tabaraka wa taala, na kukeuka mipaka ya sharia asiyoitaka Mwenyezi Mungu kwa mume kumtendea mkewe, lakini akaiata sharia ya Mungu, akawa yeye kustarehe na mkewe akiweko nje ya ndoa kwake ndilo analolifadhilisha kuliko kustarehe na mkewe akiweko ndani ya ndoa. Fahdharu ayuha almuslimun, kuweni na hadhari enyi Waislamu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani si mwezi wa mchezo. Kama ambavyo thawabu unazopewa katika kila tendo la jema halisawaziki na thawabu unazopewa kwenye mwezi wowote, hata dhambi unazoandikiwa hazisawaziki na dhambi unazoandikiwa makosa yake kwenye mwezi mwingine yoyote. Watubu ila Allahi jami'an, tubuni kwa Mungu nyote. Ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, kwa hakika mutafaulu. Ni aya ya 31 katika Suratun Nur. Njia ya nane, ikhwatal iman, ni tahniya an-nafsiya war-ruhiyya min khilali al-qira'ati wal-itla'. Yani uwe na tahya ar-ruhiyya, ujiandae kiroho kwa kuipa malezi roho yako kwanza, kwa wingi wa kusoma Qur'ani, kusoma vijitabu vijitabu vidogo vidogo na risala. Wajazallahu ala almamlakati alarabia as-saudia, Mwenyezi Mungu aijazi khairi Saudi Arabia. Mtu aweza kushtuka, mbona ajazi khairi Saudi Arabia? Na kila nchi iliyoandama mfumo wa Saudi Arabia Mwenyezi Mungu aijazi khairi. Kwa nini? Maana nimeihusisha kwa kuitaja kwa jitihada zao wale ambao ni wasomi na wema walioko kule katika kulieneza gurudumu la dawa katika kila kipembe cha dunia. Hivi sasa vijitabu kila mmoja hujitahidi kivyake kutoa rasail tofauti tofauti kumwelekeza Muislamu dua gani watakiwa uzisome ambazo ni kinga kwako ya kila ambalo waidai kwamba kuwa ni ovu katika dunia hii, ikiwa nchizi tizi za kishetani, za kiibilisi, za kisihri, za sahara, za maramal, makuhani, vanga, makozimeni, minyangarika, watu wote, ziko adhiya zote almathura, ukizisoma haki ya Mungu tatmainu biha alqulub, ala bidhikrillahi tatmainu alqulub. Wasudi wakazifanya hizo vitabu, vimesambaa kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza ipendwao na wengi. Suala ni kwamba unao ihtimamu na kutaka kuyajua ya mtume wako? Hakuna. Ndipo ukaona mashakili ni mengi sana. Pana hadi ya shekhe zimekusanywa katika vitabu, bali pana makaseti, ma CD yamerekodiwa shekhe. Waweza kuweka CD yako ya dua wewe kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 2 usubuhi ama saa 3. Nyumba yako usiku kucha ikawa huchochoma Qur'ani tukufu na kuchochoma adhiya. Msomi mwenyewe aliyerekodi sauti yake kwenye dua kama hizo, ukizisikia tu zile dua, wewe mwenyewe ufanye imani ya kwamba hapa hategemei yoyote ambaye atakuwa na wasiwasi. Wewe mwenyewe huwa na imani ukisikia tu kane. Tunao sisi mambo kama hayo? Sisi hatuna. Na ndipo pale tuambiwapo ya kinyume hayatakiwi watu wakafahamu makosa. Sisi yetu zote ni katika dua ambazo ni feki feki, kina salatu naria, kina salatu sijui nini, mswala ziene mpaka kuna swala huitwa salatul bashasha, salatu chume, swala gani hizo? Salatul bashi bashe nini, yani hata hitemkiki maneno mengine. Lakini utakuta watu ndio vitabu ambao nini hivi sasa mwezi wa Rajabu nzima, badala ya watu kwenda kuchukua ma CD kwa watu waliokuja nao CD za kisawasawa za adhiya, wameandikiwa miji dua za kisampuli sampuli, sijui Shabani siku ya kwanza nkadhaa, siku ya pili nkadhaa, mpaka mwezi unene kifunga nusu wa Shabani nkadhaa nini. Mara kuna salatu itwa salatu raghaib, mara kuna salatu inaitwa salatu alfia. Na ukizitia katika meza ya uchunguzi zote ni swala za utofu, swala za utofu, swala za kuchomoana. Manake nkuswali mpaka hiki kifua kiwe hunuka damu. Kuna swala hiyo?
Ni swala gani hizo? Lakini mkitaka konzi mutaipata, ndio bezi hiyo ya swala kama hizi. Au mkenda Nuru, msikiti Nuru, mtaupata swala kama hizi. Lakini acheni, nimeitaja kusudi ili msipotee, mkipanda gari muipate moja kwa moja misikiti. Ndizo zenye swala za kisampuli. Fa inna khaira alhadithi kitabullah ikhwatal iman wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo simameni katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zote zilizothubutu. Mtume alikuwa akiwaandaa maswahaba zake kwa hayo. Jambo la tisa ni al-i'dadu al-jayyid lid-da'wati ila Allah ta'ala, kujiandaa kikamilifu katika da'wa. Limewekwa jamani hili hususan katika baadhi ya maduati. Maduati waichukue fursa hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisambaza dawa kabambe. Maduati wasiketi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa hutafuta yale mambo ambao yana mishtuko kwa Waislamu, basi akalitupa, basi Waislamu wote wakawa wako katika kubabaika, limetoka jambo kadhaa, limetoka jambo kadhaa, limetoka jambo kadhaa, alonena nani, alonena kadhaa. Hakuna hivyo, yako mengi, yako mengi. Wakae maduati wote katika hizi wiki wanafanya mibathi ya kielimu ya hali ya juu kwa kujiandaa kikamilifu kutoa natija hizo kwa ummat al-Islam ili wapate kustafidi katika vipindi vya Ramadhani. Hili limepangwa katika barabara ya tisa. Maana baada dhalik tawzi'u al-kutaibat, kila vijitabu ambavyo vitakuwa na faida za masala ya saumu watu wagawanye, uhakikishe tu kwamba kuwa zimesi na fikhi kamili inayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupeana hidaya tofauti tofauti, yote ni kumweka mtu awe chonjo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. La mwisho ambalo ni la 10 katika kupokea mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni aweke ahadi na Allah tabaraka wa taala bitaubati sadiqa. Hilo ni la Mungu peke yake. Weka ahadi utubu kwa Mola wako toba ambao ni sadiqa, si toba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ikitoka maasalam. Si mabarobaro kusheheneka katika misikiti ukitoka mwezi wa Ramadhani hakuna. Msifanye hivyo. Wala hataki yani maduati sasa tuwabembeleze nyinyi mabarobaro. Tunawabembeleza na tumewabembeleza kwa miaka mingi sana, lakini unasema usiingie katika msikiti mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa nia ya kwamba kwa Ramadhani ikitoka na wewe watoka ndani ya msikiti. Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa miezi yote. Kwa hivyo wewe uingiapo msikitini weka maazimio na kumuomba Allah, nijalie niwe si mwenye kutoka tena msikitini, basi minal faizin mpaka mwisho wa dunia. Weka ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadi utakiwao kuiweka na mtume wako ni ahadi ya kumtii yeye kwa aliloamrisha, kujiepusha kwa alilolikataza na kulionya. Weka ahadi kwa Mungu wako pamoja na wazazi wako na akraba zako zote na kila ambaye uko karibu na wewe kizazi kwa kizazi, kupitia mathalan azauja, mke, watoto. Ahadi itakiwao ni albirru wasila. Bir ni kuwafanyie wema pamoja na kuwaunga. Weka ahadi na mujtamai wako, mujtama ambao unaishi nao. Weka ahadi kuwa utaishi mpaka na wewe uwe abdan saliha, uishi uwe mja mwema tena mwenye manufaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu nnasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa zaidi na watu. Asokuwa na manufaa na watu hosi mbora wa watu. Haya ni mambo 10 yalokusanywa na wanavyuoni waheshimiwa, mtu ajiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Toa kila ambalo haliko kwenye 10 haya, liweke kando. Haina haja mimi kuyasherehesha, tutapoteza muda. Litoe kila ambalo haliko kwenye mambo 10 haya. Kwa hivyo ikiwa waandaa gari yako, elewa ukilitoa gari lako, hata kama wewe huendi, ukampa rafiki yako achukue familia ende pahala popote, umeshirikiana na yeye katika dhambi.
Na likipitika lolote katika gari yako, billahi alaikum, umeweka nuhusi kubwa katika biashara yako. Elewa sana, kwa sababu iko la kuwazimanwa magari yako, mambo kama hayo. Mtu akwambie kwa nipe gari, petroli juu yangu, lakini yeye mwenyewe ashajipangia mambo chungu mzima ambao kisha hasara itarudi kwako. Na matajiri wote na wafanyaji biashara, eleweni ya kwamba kwenye nuhusi na ukorofi kwenye biashara siku zote huwa hujalielewa, pengine umekuwa mshirika wa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Amekuja asi ukampatia gari lako, akaenda akafanyia ya uchafu kisha akakurudishia. Basi tena ikawa ni mambo tu ya uchafu na tofauti na tahfash katika biashara yako. Chunga chunga sana. La mwisho kuihatimisha khutba yangu, kuwa mkweli katika dini. Simama kwa ukweli katika dini, kwenye jambo ambalo lako, ambalo umejuziwa na Allah tabaraka wa taala, huyu itakuwa sababu ya kuliharibu. Mwambie moja kwa moja, usimsengenye. Huu ndio Uislamu. Mwambie mtu maneno wazi wazi yanayofungamana na dini. Akhiran walaysa biakhir, chueni chonjo kabisa kutaka kujua Ramadhani imeingia ama haijaingia. Hilo ndilo la muhimu. Jijue Muislamu baada ya maandalizi haya, je, Ramadhani imeingia ama haijaingia? Vipi tutaijua? Utajua kwa mwezi kuandama, ima uandame kwenu ama pahala popote pengine. Ukiandama mwezi na ukithubutu kwa njia inaolazimu kuthubutu mwezi mtukufu wa Ramadhani, isha kuingilia wewe na isha muingilia kila mtu. Kwa hivyo wawajibika wewe kufunga. Tahadhari ndugu yangu katika imani, lisithubutu la mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia ukafanya ushindani ule ulioko katika kila miaka ya kwamba bado sifungi na Ramadhani imethubutu imeingia, ukaingia katika lile onyo la mtu kula katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani inadan, kwa sababu tu ya ukaidi na kwa sababu ya ushindani. Mwezi ukithubutu ndugu yangu katika imani, Ramadhani imeingia, funga. Usingoje tangazo la mtu yoyote, kwa sababu tushaeleza kwa ufafanuzi kwa miaka mingi, yashakuwa mazoea, hatutaki kuyarudia. Watu hawa wanaodai msimamo huu, japo kuwa uko katika vitabu, ni watu ambao si wa kweli, hawataki kufunga Ramadhani kwa misingi itakiwao. Maana kubwa lililoshikwa la Chief Kadhi. Chief Kadhi katangaza miaka mingi, kuandamwa hakuandamwa vile vile. Baada dhalika akarudi pia na yeye akawa katika jumla ya kuponda kwamba kwa hawa watu wa tafrika, hawa watu wa kugawanya watu, hawa kadhaa. I'lamu ayuhal muslimun, eleweni Waislamu wenzangu ya kwamba sisi hatugawanyi umma, wal iyadhu billahi min dhalik, na tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu na la kugawanya umma, isipokuwa tunaeleza misimamo itakiwao katika dini hii. Msimamo utakiwao ni kadhaa, hatutasita sisi kusema, wala hatutaficha, wala hatutaangalia uso wa mtu yoyote. Msimamo wetu ni ule ule. Mwezi popote unapotokea, wawajibika waumini wote wafunge kwa kuwa Ramadhani imeingia, na ikithubutu Ramadhani kutoka, iwe imethubutu kwa dunia nzima, Ramadhani iwe imetoka. Lidhalika tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na siha na afya inshallah, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nishati za kusimama kwa utiifu wote na kila jambo ambalo litakuwa ni jema linaloingia kwenye maana ya wema utakiwao kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ningependa tu kuwakumbusha kwamba barnamij ambazo ni za Ramadhani kama kawaida hapa zitakuwa zinaendelea mihadhara kila baada salati al-asr biidhnillahi al-karim, na vile vile baada salati tarawih itakuwa dawa inaendelea kama kawaida, na mabadiliko yoyote ya mihadhara ya pahala pengine popote tutawatangazieni inshallah kwa wiki hii hii biidhnillah. Ningepasa kuwakumbusha kitu kimoja. Kuna msemo ambao husemwa sana, na misemo hii inasemwa hata na wakubwa, mashekhe na wale watu ambao kwenye nadharia yetu sisi tunawaheshimu na kuwajua kwamba kuwa hawa ni mashekhe wanaojulikana na baadhi yao ni viongozi. Msemo gani? Msemo wa kusema ya kwamba makafiri wako kitu kimoja kweli kweli, hawana tofauti, lakini sisi Waislamu tuna tofauti nyingi kabisa. Kwa nini tufanye hivyo? Naelewe kila mwenye kulisema hilo, na hili nimelisema kwenye hafla ya kijiji fulani, akiweko mmoja kati ya viongozi. Aelewe kila Muislamu ya kwamba si sisi tu tofauti ziko kwetu, na hizi tofauti sisi tumeumbiwa nazo. Sasa ikiwa Mungu ametuumba kwa hilo, kwa nini liatwe hilo litakiwalo? Angalieni fiqhul ikhtilaf, fikhi ya kukhtalifiana, na wanavyoni wakikhtalifiana msimamo wake uko wapi? Mashekhe waangazieni watu hivyo ya kwamba la kukhtalifiana liko, lakini madha baada al-ikhtilaf, mal makhraj, matoko ni yapi, barabara ya kupita ni ipi baada ya kukhtalifiana? Wewe hata kusema tutakaa sisi hapa tusikhtalifiane, haliwezekani. Wala yazaluna mukhtalifin, hawatoacha wao kukhtalifiana. Ni watu wawe na nidhamu tu. Dalili pahala ikisimama ndio yenye nguvu kwenye jambo, acha lako, shika dalili. Tabu iliyoko kwetu sisi kwenye uswahili wetu huu ni kwa kuwa mtu hataki kuepuka mila yake akaandama nini? Akaandama dalili. Lakini hata la kupasuana hivi, hili kundi kuweko mbali na hili kundi kuweko mbali lingine, pia katika suna ya Qur'ani hii watu wataona ni maajabu nikisema hivyo, kwa sababu asema huyu ndiye wa kwanza apendao kutofautisha watu. Ametofautisha watu mpaka katika majumba, imekuwa baba mwana asikizani, masista na mabradha hawasikizani. Ikhtilafu hiyo hati tafrika hiyo niliitia ni mimi, sikuitia mimi. Eleweni ya kwamba ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu umeitwa Al-Furqanu. Al-Furqanu, Furqani maana yake ni nini? Au Qur'ani haikuitwa Al-Furqan? Pana na sura katika Qur'ani inaitwa Suratul Ma maana Al-Furqan. Kitu Furqan ni kitu chenye kupambanua haki na halali na kifaacho na kisichokafai. Sasa mbona mimi nikiandama huu mpango wa Qur'ani ya kuwa lazima kila kitu kiweke, hiki ni halali, hiki si halali, hili lafaa, hili halifai, hii suna, hii ni bid'a. Sasa mbona wasema kwamba kuwa naleta tofauti mpaka majumba yamekhtalifiana, na yakhtalifiane majumba mpaka jua litoke huko, na wanyanyurane mpaka jua litoke huko. Hakadha huwa al-Furqan. Na Furqani ni kitu kinachotofautisha kati ya haki na batili. Hata baba na mwana wakichecha, sina wasiwasi wowote. Kwa nini? Wamechecha kwa misingi itakiwao. Na ikiwa mwana alikuja akansikiza Bahero akasikia una habari, kwa hili nafaa nimpe babangu dawa. Babangu akiongoka ndivyo itakiwa, asipoongoka tutachecha kwa ajili ya Mungu. Mimi tapiga sijdati shukri kwamba kwa dawa imefanyaje? Ndivyo sivyo? Imepata taufiki. Ah, furaha bwana. Nani? Fulani anachecha na babake kwa sababu ya dawa. Huwa kifurahi mimi usiku kucha, nyinyi hamjui shekh. Kweli kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni Furqan. Watu walikuwa wameshikana katika ibada ya masanamu. Eleweni vizuri, ni message ya mwisho biidhnillahi alkarim ya mwezi wa Shabani, Ijumaa la mwisho, ya kwamba watu wote waabudu masanamu, huchinja kwa ajili ya masanamu, wameshikana kitu kimoja shekh, kwa sababu ya ibada isiyokuwa ya haki. Mtume alipokuja tu, subhanallah, akieleza maadili yatakiwao, je, watu walikuwa kitu kimoja? Kulianza kutofautika sasa.
Upi wa Mungu, upi si wa Mungu, upi dawa imemwathiri ya Mtume, upi dawa. Ndivyo mambo yalivyo. Sasa pahala popote Firaun alikuwa na wachawi chungu mzima, si mchawi mmoja, michawi ya kisawasawa katika nchi yote ya Misri. Shekhe, wachawi waloshikana kitu kimoja katika kumwasi Allah kwa kumridhisha nani? Firauna. Angalia haki iliposimama, haki iliposimama wasemaje? Kulitofautiana sasa. Wachawi walikuja kupiga nkuku mmoja, wakaingia katika ibada ya kisawasawa na kafanya toba, yapelekea kwamba kuwa wako na baadhi baadhi ambao walikita kwenye vile. Ndivyo Qur'ani ilivyo. Qur'ani ikiingia pahala lazima hii ni upanga ipasue. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Kwa hivyo eleweni ya kwamba hatutafautishi watu, lakini nawaambia kwamba msimamo musimame vile vile. Pahala pakawa hamujapata habari kwamba kuwa mwezi haujatokea, kituo hiki kitawapa habari cha Bakarani kwamba mwezi umetokea ama haujatokea, kwamba kuwa mwezi ukitokea tutasema kesho ni nini? Ni Ramadhani. Mwezi Ramadhani ikitoka tutasema kesho ni nini? Ni Idi. Msimamo wetu ni ule ule na tutakita hapo hapo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alayha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina.